Serikali ya awamu ya tano ya Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli inathamini sana michezo. Ndio maana wengi hapa ni watumishi wa umma. Maana yake mmepewa ruhusa ya kuja kwenye mashindano. Si kwamba hamna kazi za msingi za kufanya. Tungekuwa tunaulizana moja moja hapa kazi yake, si wote hapa wana michezo. Kila mtu ana professional yake. Utakuta hapa yuko mhasibu, utakuta hapa yuko engineer, utakuta hapa yuko mtu wa procurement. Kila mtu utakuta hapa kuna malecturer wako hapa. Kwa hiyo wamekuja au mmekuja kwa sababu mmepata ruhusa kutoka kwa waajiri wenu. Na manake ni uitikio, ni taasisi za umma kuitikia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuendeleza michezo. Kwa hiyo mimi nataka niwahakikishieni serikali yetu itaendelea kuwathamini kama watumishi, serikali yetu itaendelea kuthamini private sector ambazo ziko kwenye shughuli hizi za michezo, ili hatimaye tuweze kuona faida na matunda ya kuichagua serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na mimi niwaombe sana Watanzania na wananchi wa mkoa wa Tanga, tujitokeze. Tujitokeze tangu mwanzo wa mashindano, tujitokeze tarehe 20 ya mwezi Novemba, siku ya ufunguzi, ambako tunatarajia mgeni rasmi atakuwa makamu wa rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tujitokeze siku zote za michezo, hatimaye tarehe 28 siku ya ufungaji. Kwa hiyo niwakaribishe tena kwenye mkoa wetu wa Tanga. Niwashukuru sana kwa kuamua kuja mkoa wetu. Nataka nirudie tena kuhakikisheni ushirikiano wetu. Mkikwama jambo lolote msisite. Nyinyi sasa mko kwenye himaya ya mkoa wa Tanga. Msikae mnahangaika kusema mpaka tupate msaada kutoka tulikotoka. Tuko hapa, tukishindwa kupata ufumbuzi ndio tutashirikiana pamoja kutafuta ufumbuzi kwenye mamlaka zingine ambako mtakuwa mnatafuta msaada. Kwa hiyo immediate msaada mtakaopata ni kutoka ndani ya mkoa wetu wa Tanga. Ndio maana katibu tawala wa mkoa yuko hapa, kaimu mkurugenzi yuko hapa, afisa michezo yuko hapa. Na sisi tumeshampa likizo, ruhusa akae huku siku zote. Hata asiporudi nyumbani kulala, alale kwenye kambi, haina shida. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana, tunawapenda sana,
Kazia kidogo swala la mamluki.
tunawathamini sana. Na nimefarijika sana mwenyekiti, umesema jambo la mamluki. Kwenye michezo kuna staili nyingi sana ya watu kupata ushindi. Wako wanaosisimua misuli, kwa hiyo wanatumia dawa, vitu vya ziada. Yaani kila wenyewe mkipambana nyie yeye hachoki. Sasa mnaanza kufikiria hii ni kamati ya ufundi au kuna kitu cha ziada. Sasa niombe sana wale wanatumia vitendea kazi vya kuongeza nguvu, lakini pia wanaoingiza wachezaji ambao sio watumishi wa taasisi husika, tusijiingize kwenye matatizo. Hii michezo ni michezo inayoleta heshima. Ukishinda kwa haki na wewe unafeel kwamba kwa kweli tumefanya kazi ya ziada. Kwa hiyo tujiamini. Tujiamini. Tukijiamini kazi yetu inakuwa nyepesi. Hakuna sababu ya kutumia wachezaji ambao sio kutoka kwenye taasisi yako au kutumia vitu vya ziada vya kuongeza nguvu ili uweze kupata ushindi. Vyombo vya dola vipo, si tu kwamba vitamhusu yule ambaye aliingizwa kucheza au alitumia vitu vya kusisimua, lakini pia hata viongozi, kwa sababu walikuwa wanajua nani wanayemuingiza kwenye yale mashindano. Kwa hiyo tusijiingize kwenye huo mchezo. Na mimi najua watumishi wa umma na sekta binafsi ni watu waadilifu. Sitarajii kwamba michezo iliyokuwa inafanyika Tanga kuna watu waliingia wasiotakiwa na hatimaye taasisi X iliweza kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo tuji distance na hilo. Lakini kama ni matumizi ya kamati za ufundi na ruhusu. Kama ni kamati za ufundi zile, hizo hamna shida. Wanaotaka kamati za ufundi, wanaotaka kwenda misikitini, wanaotaka kwenda makanisani. Hapa ndio kila kitu hapa Tanga. Kamati za ufundi zipo, tuna viongozi wa dini, mashehe wapo, wachungaji, mapadri, maaskofu.
Kwa hiyo kama timu yako ukiona inahitaji kuombewa, unaamua unaenda kwenye dhehebu gani kwa ajili ya kupata huo msaada. Kwa hiyo niwakaribisheni sana ndugu zangu, tutawapeni msaada, kila aina ya msaada, tunawathamini sana, tunawapenda sana. Mungu asimamie.
Tumekuja Tanga kwa ajili ya mashindano ya kila mwaka. Mwaka jana tulikuwa Mwanza, leo tuko Tanga. Kwa kalenda ya SHIMUTA kila mwezi Novemba ndipo michezo yetu ya mwaka inapofanyika. Leo tutakuwa Tanga kwa takriban siku 14. Kuanzia leo tarehe 15, japo tumefika jana tarehe 14 na tutaendelea mpaka tarehe 28 ndipo tutafunga michezo yetu. Na tunakusudia tarehe 20 ndipo uzinduzi rasmi wa michezo hii ya SHIMUTA utakapofanyika. Na kawaida sisi SHIMUTA tunamwalika makamu wa rais ambaye ndio mlezi wetu wa SHIMUTA kuja kuhudhuria uzinduzi wa michezo hiyo hapa jijini Tanga. Na mpaka sasa hatujawa na taarifa yoyote whether kuna dharura ama vinginevyo. Na mazungumzo niliyofanya asubuhi na katibu wa makamu wa rais bado hajaonyesha utofauti. Kwa mategemeo yetu makubwa, Mungu atamjalia nafasi na atampa afya pamoja na majukumu makubwa ya kiserikali, lakini atatenga muda wa kuweza kujumuika nasi katika uzinduzi hiyo tarehe 20 ya mwezi huu wa 11. Mwaka huu tunakusudia kwa mnasaba wa timu zilizothibitisha kushiriki ni 38. Tujipongeze basi jamani. Lakini mpaka sasa tulioko hapa ni 36. Kwa hiyo tumebakiza mbili. Yawezekana wako njiani wakiingia Tanga, kwa sababu mnaona SHIMUTA inabeba watu kutoka kona zote za Tanzania. Kuna watu kutoka Mbeya na maeneo mengine ya mbali zaidi. Kwa hiyo yawezekana wakawa wako njiani. Kwa tuwe na matumaini chanya kwamba wataungana na sisi muda wote kutokea sasa. Zaidi ya hapo ni kwamba sisi kama SHIMUTA tumejipanga kuhakikisha kwamba mashindano yetu haya yanakuwa na radha ya wafanyakazi, wana michezo, na sio viongeza nguvu bambikizi au mamluki. Tunawashukuru wenzetu wa NHIF na mifuko ya hifadhi ya jamii kwa ushirikiano mkubwa wanaotupatia kwenye kufanya vetting ya wanamichezo wetu wafanyakazi, kwa kujiridhisha kwamba kila atakayeweza kupata nafasi ya kushiriki mchezo basi ni mfanyakazi halisia na sio vinginevyo. Na ikitokea kuna jambo la udanganyifu, basi tutaomba wenzetu wa TAKUKURU washike nafasi yao. Mkuu wa mkoa, naomba utusaidie ili wenzetu ambao watafanya udanganyifu, basi wenzetu wanaohusika na mambo hayo waendelee nao, watuache watumishi tuendelee na mambo yetu ya kiutumishi. Baada ya kusema hayo, ni kushukuruni nyote, lakini zaidi nimshukuru mkuu wa mkoa, na nakumbushwa juu ya mchezo hii hapa jijini Tanga wako wenzetu ambao wametushika mkono, wenzetu wa TRA wanaojiita watoza kodi wa taifa hili wametushika mkono kwenye udhamini. Wenzetu wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro hali kadhalika wametushika mkono katika udhamini. Wenzetu wa kata umeme wa Tanzania TANESCO wametushika mkono katika udhamini. Lakini pia lazima tuwashukuru wenzetu ambao tunashiriki katika matumizi ya viwanja vyao kwenye mashindano yetu haya. Tutatumia viwanja vya Popotilali, tutatumia viwanja vya Mkwakwani na tutatumia viwanja vya Tanga Ufundi. Mkwakwani lazima pia tumshukuru kwanza mkuu wa mkoa, tuwashukuru wenzetu wa Chama cha Mapinduzi kwa kuwa tayari kutupatia nafasi ya matumizi ya uwanja wao wa Mkwakwani. Shughuli ya ufunguzi au uzinduzi tunategemea kufanya katika viwanja vya Mkwakwani na viwanja siku ya kufunga pia tutatumia Mkwakwani. Halafu hapo katikati tunaweza kupewa mechi zingine mbili kwa mnasaba wa uzito wake zitatumika katika uwanja wa Mkwakwani. Lakini zaidi viwanja vya Popotilali itakuwa ndo kama senta kuu ya mashindano yetu. Kwa lazima tuwashukuru wenzetu wa Popotilali kwa kuwa tayari Kutupatia sehemu ya viwanja vyao ambavyo tutavitumia kwa mashindano kwa kipindi chote ambacho tutakuwa hapa. Lakini zaidi pia wenzetu wa Tanga Ufundi, lazima tushukuru sana. Michezo shindaniwa, tutakuwa na michezo takriban 12. Tutakuwa na mpira wa miguu, tutakuwa na mpira wa pete, tutakuwa na mpira wa wavu, tutakuwa na mpira wa kikapu. Baada ya hapo tutakuwa na ile michezo yetu ya ndani tunaita michezo ya jadi, maana ya kwamba karata, bao na draft. Na tutakwenda kwenye michezo ya vishale, na zaidi tutakuwa na riadha, wakata upepo wako hapa. Na nakumbuka mwaka jana nafikiri wale jamaa wa Ngorongoro waliongoza sana kwenye mambo haya ya kata upepo, bi maana ya kwamba tutakuwa na mashindano ya riadha. Sijajua, labda wenzetu wa Mwalimu Nyerere safari hii wanaweza wakaonyesha tofauti kidogo. Hali kadhalika nakumbusha mchezo wa pool table, jamani, samahani sana. Tutakuwa na mchezo wa pool table. Wako watu ambao wanajua kulenga kete zile. Najua wenzetu wa Mzinga wanafundi sana, lakini natumai AICC kupitia ndugu yetu John huenda akaonyesha upinzani wa hali ya juu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hayo ndio yote ya jumla yanayohusu SHIMUTA na michezo ambayo tutakusudia kuifanya jijini Tanga.
Mkuu wa Chuo cha Afya St. David kilichopo Kimara Temboni, Dar es Salaam anawatangazia nafasi za masomo kwa wale wote waliomaliza kidato cha 4 na 6 wanaotaka kujiunga na kozi ya utabibu au clinical medicine kwa intake ya mwezi wa 9. Sifa za mwombaji: ufaulu wa alama D na kuendelea kwa masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Chuo kimesajiliwa na NACTE kwa namba za usajili HAS mkwaju 170. Chuo kina madaktari waliobobea katika mafunzo na maabara za kisasa. Mwanafunzi atapata nafasi ya kujifunza kwa vitendo katika hospitali za mkoa wa Dar es Salaam. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana chuoni. Vile vile fomu za kujiunga zinapatikana chuoni au kwa njia ya mtandao. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652 719 171 na 0787.